Siri 10 kama mchumba au mpenzi wako anakupenda kweli. Suala la mapenzi au mahusiano limekuwa ni jambo ambalo wengi wameshindwa kufahamu siri ambazo zimejificha, kwani huwa ni ngumu kuelewa yupi mkweli na yupi muongo. Unaweza kupenda mahala ambapo upendeki, na unaweza kubahatika kukutana na mtu ambaye wote mkawa sawa, yaani mkapendana. Unapokuja kwenye suala la mapenzi ni lazima uweke utani na mchezo pembeni, kwa sababu mapenzi yanaweza kukupelekea kifo. Kiujumla, wengi wetu tumekwisha kuteseka kwenye mapenzi na inakuwa ngumu sana kumtambua mtu ambaye anakupenda kweli, hasa pale wewe unapokuwa umempenda huyo ambaye unahitaji na yeye akupende. Kwa wakati huu nitakuelezea siri 10 za kumtambua mchumba au mpenzi anayekupenda kweli wakati unapokuwa kwenye mahusiano. Moja, anayekupenda kweli anakuheshimu na anakufanyia mambo yote kwa heshima. Mchumba anayekupenda lazima atakuonyesha heshima kwako, hata kama kuna jambo la ajabu utakuwa umelifanya alitomfanya akudharau, bali atakurekebisha kwa kukuambia kwa heshima, lakini haitakupunguzia kiasi cha upendo kwako. Namba 2, mtu anayekupenda muda wote uko kichwani kwake au anakuwaza wewe. Mara nyingi sana ili jambo kama umeshakuwa kwenye mapenzi utakuwa nao uzoefu ni jinsi gani huwa unamuwaza mpenzi au mchumba wako. Anayekupenda kweli muda wote atakuwa anakuwaza, na kama mpo mbali unaweza ukalitambua hilo kwa kuwa atakuwa anakutumia SMS, kukupigia simu, anakujulia hali kila wakati. Hata kama mkiwa mnafanya kazi sehemu moja, basi atakuwa anapenda sana kukuona au kukufuata kila wakati. Namba 3, mtu anayekupenda anakusikiliza na anafanya unachokisema. Mapenzi ya kweli yanasindikizwa na heshima. Mpenzi anayekupenda kweli huwa haonyeshi kiburi wala kukunjia mdomo pale unapomwambia jambo fulani. Badala yake huwa anakusikiliza na kuheshimu kile unachokisema. Endapo atakuwa hajakubaliana na kile unachokisema, atatumia sauti ya upole kwa kukuambia, huku akiweka maneno kama lakini baby, kwa nini tusifanye hivi? Ila mimi naona kiukweli mimi sijapenda, na njia nyingine nyingi za upendo. Namba 4, anayekupenda anaweza kukushika bila kuogopa watu. Mfano, anaweza kushika mkono mkiwa sehemu zenye watu wengi. Mchumba anayekupenda kweli ni lazima anakuwa anajiamini na haogopi watu. Anaamini wewe ni wake, na wakati unafanya kitendo hicho ataonyesha furaha na kukukubali kwa kile unachokifanya. Namba 5, mtu anayekupenda kwa dhati anakujali. Mpenzi anayekupenda kweli hatokuacha uteseke. Atakujali kwa kila hali, hata kama atakuwa hana fedha, basi atajitahidi kutumia hata ushauri wa mawazo, na kama ni jambo ulikuwa unalifuatilia, basi atahitaji kujua kama umefanikiwa au la. Namba 6, anayekupenda kwa dhati anataka uipende na ushirikiane na familia pamoja na ndugu zake. Wanasema ukipenda boga penda na ua lake. Mpenzi wa kweli hupenda kuona anayempenda anapenda pia upande wa ndugu zake katika familia na ndugu wengine waliomzunguka. Namba 7, anayekupenda kwa dhati anaweza kuomba msamaha. Kwenye mapenzi kuna kukwaruzana na hali hii hupelekea watu kuwa katika hali ya kutoelewana, lakini katika hatua hii jambo kubwa ni lazima uangalie uzito wa kosa upo kwa nani, na mmoja wenu kati yenu ajishushe kuomba msamaha. Endapo mtakuwa wote vidume umo ndani ama kati yenu akakosa kujishusha, basi kuna uwezekano kukatokea mtafaruku kwenye mapenzi yenu. Namba 8, mtu anayekupenda kwa dhati akiwa anaongea badala ya kusema nita atasema tuta. Mfano, tutafanya hivi badala ya nitafanya hivi. Usipende kuwa mbaguzi wa mambo. Hakikisha kwenye mapenzi kama ukiwa na mwenza wako, jua kufanya kila kilicho chako ni cha kwake na chake ni chako. Kwa hiyo jua kutumia usemi wa tuta, ile gari yetu, ile nyumba yetu, ule mpango wetu na mambo mengine ambayo mnahitaji ushirikiano. Namba 9, anayekupenda kwa dhati anakuweka kwenye mipango yake ya baadaye.
Ukitaka kujua mpenzi wako ni wa kweli, ni lazima atakuwa na ndoto na wewe, na endapo ukisikia ama kuona anakupanga kwenye mipango yake ambayo itakamilika labda baada ya miaka 2 au 5 ijayo, jua huyo ndio chaguo lako pendwa na anakupenda kweli. Namba 10, anayekupenda kwa dhati anasema sasa. Mfano, sasa tutafanyeje? Anatumia neno sasa kukupa nafasi ya kutoa mawazo yako endapo utakuwa unahitaji msaada wa mawazo. Ila chunga sana usije ukakosea ukawa unawazo jambo na kusema sasa nitafanyeje, na yeye haujamshirikisha. Atagundua kuwa unamdharau na unaona kuwa yeye hana umuhimu wowote kwako kwa hilo jambo unalotaka kufanya, ila unashindwa kumwambia. Ni haya niliyokuwa nimekutayarishia kwa wakati huu. Kwa mambo mengi zaidi usisahau kusubscribe katika chaneli hii, kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification ili uweze kupata taarifa juu ya ndondoo nyingi zaidi pindi zinapokuwa zimeuploadiwa katika YouTube chaneli hii. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Asante.